Na wengine wamelelewa kwenye mazingira ambayo hawakulelewa kwa upendo, kwa hiyo wamerithi vitu ambavyo ni vya chuki, kisasi, kinyongo. Hicho kitu kwa sababu amelelewa hivyo, kalelewa hivyo, anaambiwa nenda kalete maji pale, kashapigwa kibao, kalelewa hivyo. Jaribu kuwaza mme wa namna hiyo ambaye amelelewa kwenye hayo mazingira, akiambiwa kalete maji pale na kofi, nielewa, amechelewa, amepokelewa na tusi. Sasa kuna namna ambavyo inawezekana uliumbwa na mazingira, ni wakati wa Bwana kukutengeneza kwenye mazingira mapya. Inawezekana kuna mazingira ambayo hayakuwa rafiki kwako, hayakuwa friendly to you. Kuna watu wamelelewa kwenye mazingira ambayo not friendly kabisa, not friendly. Amelelewa kwenye mazingira ya familia yako hivyo, kalelewa kwenye shule iko hivyo, kalelewa mazingira yote ya namna hiyo, na anafanya kazi za namna hiyo, not friendly. Anasema mimi nilitembea kilomita 5 kwenda shule. Sasa iweje? Na unataka mimi nitembee kilomita 5? Mimi nilipokuwa naanza shule hapakuwa na viatu. Unatakaje na mimi nitembee bila viatu? Haleluya. Tunao watu wa namna hiyo wako ndani ya hii familia. Sasa Mungu anasema na sisi, onyesha upendo, onyesha upendo.